Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya Joro Complex na TLM. Mita 50 tutakuwa tumefika kanisani. Jumanne, Jumatano tunakuwa na huduma, na tena kesho ukikuja tuko na ukombozi. Tunakualika hapa na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete ujumbe na tuenda kubarikiwa na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Leo nataka kuongea juu ya ulimi. Ambia mwenzako ulimi. Kile ambacho kinaweza kufanya mtu aende jehanamu haraka, kile kinaweza fanya mtu awe adui ya Mungu ni ulimi. Sema ulimi. Na ulimi nilikuwa nimeandika hiyo kitabu Sunday, lakini si kuihubiri juu ya masaa. Lakini leo nataka kuhubiri mambo ya ulimi. Ambia mwenzako ulimi. Na ulimi hiyo ndio inaongea. Hiyo ndio inaongea. Hiyo ulimi yako ndio inaongea. Na ulimi ni kitu kizuri sana kwa sababu ulimi inaweza jua kupima mambo, lakini imeshida watu wengi. Hebu siku moja ukule ka kitu, hata kitu very smooth kakuye kwa ulimi, utasikia ulimi yako itasikia kuna kitu kwa ulimi. Is it true? Hata ukiosha meno lakini kubaki ka kitu kadogo, unasikia, utaona mtu akifanya. Kwa nini? Ulimi inajua kupima, lakini mwanadamu ameshindwa kucontrol ulimi. Na kile kimeharibu nyumba, familia kubwa, familia mzuri, kile kimeharibu watu wazuri wanakuwa maadui, kwa sababu upendo inaweza patikana, lakini upendo inaweza amalizwa na ulimi. Ambia mwenzako, upendo umalizwa na ulimi. Na ulimi ni kitu kizuri tena, kwa sababu kama kuna maneno mazuri natoka ni kwa ulimi, kama kuna maneno mbaya ni kwa ulimi. Lakini nataka sasa tusikie ulimi ni nini nalete kwako. Pastor Mathenge, ingia katika kitabu cha Yakobo, hiyo ambayo nimekuambia 3 mstari wa 5.
Yes. Kitabu cha Yakobo, James chapter 3 verse 5.
X.
Neno la Mungu linasema hivi:
Soma.
vivyo hivyo ulimi, ingawa ni kiungo kidogo
Hivyo hivyo ulimi ingawa ni kiungo kidogo cha mwili
cha mwili, hujisifia makuu sana
hujisifia makuu.
sana.
Unaona, ulimi kwanza ni kauko kadogo sana, aka kwa mwili kitu kadogo sana, hata ukikashika utakashika hivi, lakini kako maringo sana, majivuno, maringo. Unakuta mtu anajivuna, anajiriga, unajua mimi hata si wa kilasi yako, unajua mimi hata kwetu tuko na ni kitu kadogo sana, kanaharibu mambo mengi. Ulimi inajivunia, yani inajifanya kitu kikubwa sana, inaongea mpaka maneno hayana, hata inaweza ongea maneno ya dunia mzima na si yake. Unakuta mtu wako hapa anaanza kukupatia ya Mombasa na ako hapa. Juu ulimi ni kitu ya majivuno. Unasikia mtu wako hapa anaongea mpaka mambo ya pasta, ako Mombasa au ako Embu au ako wapi. Unaongea mambo ya mtu na hiyo kaulimi kako tu hapa, lakini kanajifuna sana, kanajifuna sana, kako maringo sana. Ukiona mtu wako maringo, kile kinakuwaga na maringo na kinafanya mpaka mtu anabadilisha style, inaanzaga na ulimi. Inaanzaga na uone mtu ameanza kubadilisha style, hata alikuwa anatembea mzuri, lakini anaanza kwenda hivi, ni ulimi. Sasa utaonaje, ndiko aje? Hiyo inaanzaga hivyo. Hey, siku hizi unaona vile nafaaga, inaanzaga hivyo. Kwa sababu kaulimi kameanza kuona mambo makuu kuliko vile ulimi ni kiungo kidogo, lakini kimejaa majivuno. Majivuno, kinajivuna usiku na mchana. Unakuta mtu amejifuna vile ako, lakini hana chochote. Unasikia mtu anaweza kukupatia maneno lakini hana kitu. Kaulimi. Hebu soma hapa, endelea Pastor Mathenge tusikie.
Moto mdogo waweza kuteketeza msitu mkubwa.
Moto kidogo inaweza teketeza hata saa hii juzi ya Aberdare imechomeka, Mount Kenya imechomeka na nika moto kadogo.
Hali kadhalika ulimi ni kama moto.
Hali kadhalika.
Moto mdogo waweza kuteketeza msitu mkubwa. Hali kadhalika ulimi ni kama moto, umejaa maovu chungu nzima, unayo nafasi yake katika miili yetu, na hueneza ubaya katika nafsi zetu zote.
Huteketeza maisha yetu yote kwa moto.
Kabisa. Kile kinafanya mpendwa, hata unakuwa adui ya watu. Kile kimefanya unaharibu mpaka mwili wa Kristo. Kile kinafanya mpaka kwa familia hakuna mtu anataka kukuona. Wengine wanasemaga mimi nashukiwa na kila mtu. Kila mtu anipendi. Si kupendwa haupendi, ni ulimi yako. Kiungo kidogo kimefanya umeharibu mpaka nafsi yako yo. Kuna watu waliharibu nafsi zao kwa sababu hata akiongea uongo ajuagi anaongea uongo. Yaani hata dhamiri aliua. Ulimi naongea kama yote. Unaona hata ule, unaona hiyo dada hata ametoa mimba 10, huyo dada hata ni mchawi, huyo dada hata ako hivi, na hata hujui, lakini umeweka maneno mabaya kwa ulimi yako, kitu ambaye inafanya uende jehanamu, kitu ya uongo. Ni kwa sababu ndani ya ulimi wake imewekwa moto na ni ya kuharibu. Kuna watu hapa wamezuia watu wengi wakiolewa, wameharibia maisha. Ameongea anasema achana huyo usimuoe, hata kwao holewi, kwao kuolewi watu, na hakuna ni uongo. Anatafuta tu maneno. Kuna watu hata wakujagi kanisa huduma ndio wahudumiwe, wanangojea pastor mmoja atasema nini ndio akitoka pale apeleke mchele. Na kuambia wewe na broker ya shetani mko kimoja. Kuna watu hapa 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 Jesus Winner hapa, na sana sana wako hapa mbele hapa, hawakujagi kanisa kwa sababu ya kitu kingine, ulimi tu. Aliambiwa, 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 aliambiwa. Anatoka hapo hata apikagi chakula ni ulimi. Hata unafikiri ulimi ni kama kompyuta. Maneno haishi. Mchene wewe ndio unajuaga hata nani anakaa hivi. Yote wewe ndio nikuulize, kwa nani alikuandika hii maneno unaongea? Nani alikuandika? Hautulii na maneno. Haishi. Ukitoka hapa umepeleka hapa, ukitoka hapa umepeleka. Wako hapa, wako hapa. Ni wajuaji sana. Ni wajuaji sana. Hata kubadilisha maneno, anaweza kukubadilishia maneno. Leo nimekuambia hivi, anaenda anaibadilisha, anaipeleka opposite. Na ako hapa. Anasema hata pastor alisema ametoa mimba 10 na anaambia mzee wa hiyo mama na hajatoa mimba, ndio huyo afukuzwe. Ndio afukuzwe. Sasa unafurahia akifukuzwa, utaenda kukaa kwake? Lazima tukubali kubadilisha ulimi zetu. Hii ni kiungo kidogo, lakini ni sumu, ni sumu mbaya. Wacha mwingine mnasema mchawi na waganga. Hakuna kitu kibaya kama ulimi. Ndio uchawi mmoja baya sana. Juu kile kinafanya mkosana na unakuta watu wamekosana ni kitu inaitwa ulimi, si kitu kingine. Hata hiyo watu yote mko na, tutaulizana nini na wewe? Lakini tutaweza kosana kwa sababu unaweza enda kwa huyu akupatie maneno ya Pastor Mwai ya uongo na wewe uamini, na wewe uende uiongee na unaongea kile haujui. Tunakuwa maadui. Tumekuwa maadui kwa nini? Juu ya ulimi. Sema ulimi. Pastor Mathenge soma. Wacha nikuambie kile kimefanya tunakosana ni mambo ya kuongea hatujui. Na kama tutaenda jehanamu, in fact hiyo Biblia nilisoma mahali ikasema malaya ya ulimi. Mungu anatuita malaya ya ulimi. Kuna watu malaya ya ulimi. Ulimi yao ni malaya. Juu haioge, yani si ya kutengeneza, ni ya kuharibu. Ni kweli? Ukiona mtu saa yote akawi, hata wengine wanauliza kanisa itaisaka mshini, hata nguo, hata wengine anasahau kufunga akienda kwa haja kubwa, anashindwa kufunga nguo, hata arudishi nyororo. Mchini haishi. Mwingine anafungagia huko anaambiwa na watu, wewe nyororo haijafungwa. Juu mchini imejaa. Yaani ni kama kuna kitu inakuchoma. Hata unaulizaka kanisa itaisha saa ngapi? Utoke kwa soko ukaambia watu, huyo dada mnafanyaga kazi na yeye, pastor amesema hivi. Wewe wacha nikuulize, nani alikuandika upelekage maneno Githurai? Nani alikuandika upelekage maneno Kahawa West? Nani alikuandika Zimmerman hakuna mtu akujui? Ya kanisa ili inajulikana kule kuliko hivi inajulikana hapa. Juu ya mchene, wewe na wewe na wewe na wewe na wewe na mwe ha ha ha. Mbona vile vidole zangu zinafanya? Mko hapa, okokeni. Na nilisema watu waokoke na wakombolewe. Nataka nikuonyeshe. Huyu tuseme ameenda. Si mimi namjua vile ako mzuri.
Mimi najua ubaya yake. Mimi najua ubaya. Lakini kwa watu wao na kwa familia yake na watoto wake wanajua huyu ni shetani. Mimi pastor naweza ongea uzuri wa huyu. Nataka nikuonyeshe wewe, watu wanajua ni mzuri, lakini huko ndani wewe ni sumu mbaya. Sasa si mama amekufa, akaenda kuzikwa. Pastor kusimama, si pastor anajua mama mzuri, akaongea uzuri, akaongea huyu mama ni wa dikoni, huyu mama amekuwa kwa kanisa kwa kutoa ni namba moja, huyu mama sijaiona. Kijana yake aliinua mkono hivi, Bishop, please, kabla uendelee, nataka unipatie nafasi moja niongee. Akapatiwa nafasi, akasema mimi naona tumekosea, huyu tunazika si mama yetu. Kamuuliza kwa nini? Kulingana ile maneno mumeongea na mama yangu si tumezika. Fungueni sanduku tuangalie. Juu huyu mama yangu vile tunamjua na vile mnaongea haifanani. They are two different things. Mumempaka mafuta mnasema uzuri, lakini hana uzuri hata. Kwa hivyo huyu si mama yangu. Ilibidi wafungue sanduku. Akasema, sura ni yeye, lakini ile mambo umeongea sio yake. Kwa hivyo nataka kusema nini my sister?
Alisema hivi, hata baba yangu hajaikaa na amani na hajaipatia baba yangu amani.
Eni. Ajai.
Kwa hivyo huyu si mama yangu, kwa sababu mama yangu ingekuwa ni kama huyu, mumeongea tofauti.
Huyu si mama yangu. Ni tofauti. Kwa hivyo nataka kusema nini? Wewe uko hapa, my sister, my brother. Vile watu wanakuona na vile pastor anakuona, ndivyo Mungu anakuona. Ushuhuda ambaye watu wanaweza kukutolea ni yako au ni ya wenyewe? Kwa sababu uko na kerida mzuri, umevaa mzuri, nywele mzuri, nguo imefika pale kwa chini. Sasa nataka kusema nguo imefika pale, lakini tabia yako na maongeo yako haipelekani na ile nguo umevaa. Haipelekani na wewe. Haifanani na wewe. Kulingana vile unakuja hapa unapiga kigocho, Nalibashaika nalibakanta nabashaida. Na vile uko ni tofauti. Ni tofauti. Ambia mwenzako ni tofauti. Amwambie hata vile nakuonaga ni tofauti. Mwambie ni tofauti. Hata ile maneno mimi vile nakuheshimu, vile nakuheshimu na ile maneno unatoaga kwa nyumba ni tofauti. Tofauti. Soma Pastor Mathenge, soma.
Huteketeza maisha yetu yote.
Huteketeza, ulimi inateketeza maisha yetu yote. Kile kimeharibu maisha yetu ni ulimi. Ulimi ndio imeharibu. Inateketeza kila kitu kwa sababu inaongea maneno mpaka inaharibu kila kitu. Hata wengine hapa nikuambie, wangekuwa na biashara kubwa, wangekuwa na kazi kubwa, lakini wakifika kwa biashara au kwa kazi, zile maneno wanatoa inaharibu kila kitu. Unaongea na madharau. Ulimi inaongea, mimi hata usiponunua mimi nitanunuliwa, si yeye peke yako. Na ni ulimi na hauna kitu za hiyo. Hata wengine hata switi hana. Mwingine hata amenunua totoro sabiri, ameanza kuona pesa imepatikana, akiona customer kuja anamwambia customer, toka hapa, hata mimi sikutaki. Hii ulimi iko mariko. Ulimi hehe, majivuno. Kile kinaharibu ni ulimi, ni ulimi, majivuno. Majivuno ya ulimi. Kwa kazi, hata kwa biashara unasema hata usiponunua yangu, niko na customer wangu. Wewe unaongea baya na kuna mwingine pale anaongea mzuri, utaicha na shida zako hapo. Ongea mzuri. Kuongea mzuri kuna faida. Kuongea baya ni hasara hata kwa maisha yako. Ni hasara. Mungu aliniambia pastor waambie ukweli, kwa sababu kile kinatuharibu. Endelea Pastor Mathenge.
Kwa moto utokao jehanamu kwenyewe.
Hebu
Huteketeza maisha yetu yote.
uteketeza Maisha yetu yote.
Kwa moto utokao jehanamu kwenyewe.
Kwa moto utokao jehanamu Kwenyewe. Unasikia? Ni moto, ulimi ni moto utokao jehanamu. Kwa hivyo ni shetani ulete hiyo moto. Wewe unafikiri uko na kipawa ya kuongea. Wengine wanafikiria ni kipawa uko nayo ya mshene. Na kuna watu, wacha niseme, wanajua kila mtu hapa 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 na mshene inajaa. Wacha nikwambie. Hey, waliniambia, hata aliniambia. Hey, wacha nikwambie, aliniambia. Na ukiulizwa alikuambia nini? Hakuna. Wacha mshene.
Ni jehanamu, ni moto ya imewekwa ndani yako, hiyo ndio inawaka. Unasikia prrr, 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 prrr. Yani wewe ndio unajua kila mtu. Hata unataka kujua mpaka amevaa nguo aina gani, wewe ndio unajuaga. Hapa kuna watu wako na kosi kabisa. Hata wakiandika, kama kungekuwa na kosi Pastor Mathenge ya kuandika maisha ya wanadamu, hapa kuna watu wangekuwa na degree na master hapa. Lakini yote ni ya jehanamu, si ya Mungu. Ambia mwenzako badilika, badilika, washa moshene.
Badilika. Wacha.
We soma, soma, choma, soma, soma. Juu hiyo kitabu ni kirefu. Soma.
Mstari wa 7.
Soma.
Binadamu anaweza kuwafuga wanyama
Binadamu anaweza fuka wanyama, anaweza fuka ndovu. Si hata ukienda India, si wanafuga ndovu? Hata wanakamua ndovu anafuga,
na amefaulu kufuga viumbe vyote.
Na wafaulu kufuga viumbe vyote. Kama ni jirafu inafugwa, siko hapa. Siende hapa National Park. Siende hapo utakuta simba. Simba ile unasema ni kali, imefugwa hapo. Enda hapo utaikuta. Ukitaka manike iko hapo inarukia hapo, imefugwa. Ukitaka kila mnyama mbaya ako hapo. Lakini mwanadamu ako na uwezo ya kufuga kila mnyama wa dunia ulimwengu ana uwezo, hata samaki hata nini ako na uwezo.
Nyama.
Lakini nini, Pastor Mathenge? Soma.
Amefaulu kufuga viumbe vyote,
Amefaulu kufuga viumbe vyote, wanyama wa mwituni, ndege wa angani, nyoka.
wanyama wa mwituni, ndege, nyoka na viumbe vya baharini.
Hata siko hapa misiamu, nyoka ziko misiamu. Kweli au ni uongo?
Kweli
Zimefugwa na nani?
binadamu
Ni shetani au ni wanadamu? Ni wanadamu. Endelea.
na viumbe vya baharini.
Na viumbe vya baharini hata enda hapa kunaitwa nini hapa? Enda hapa ukute crocodile. Mamba Village utasikuta hapo. Kumbe mnaendaga Mamba Village, nimesikia. Damu tini ndauka ninyi mumesema. Mimi sijaienda. Ziko hapo.
Lakini hakuna mtu aliyefaulu kuufuga ulimi.
Hakuna mtu aliyefaulu kufuga ulimi. Endelea.
Ulimi ni kitu kiovu,
Ulimi ni kitu kiovu, hakitawaliki na kimejaa sumu.
hakitawaliki na kimejaa sumu.
Sema sumu.
Sumu.
Kama kuna pepo baya, pepo tunataka tuikemee ni pepo ya ulimi. Sema pepo ya ulimi.
Pepo ya ulimi.
Kama tunahitaji deliverance, ni deliverance ya ulimi.
Amen.
Kama tunahitaji tubadilike, ni ulimi ibadilike.
Amen.
Kwa sababu kile kinaharibu watu, kile kimeharibu washirika wengi hapa, kile kimeharibu hata wamama wa kanisa na wazee ni ulimi.
Yes. Yes.
Sema ulimi.
Ulimi.
Sema ulimi.
Ulimi.
Ulimi ni kitu baya. Kinaongea mpaka kitu haijui. Hebu jiulize, tangu uamke umeongea maneno mangapi? Wewe, tangu uamke umeongea mangapi? Hata ya uongo. Hata ingine unatengeneza inakaa kama ya ukweli na ni ulimi inatengeneza. Wewe angalia hata sasa hivi unaona vile mnaangaliana, mnaangalia juu mnajua vile mmepika kacheche saa hii asubuhi. Ukiona macho inatupo pande hii na pande hii, ni moshene waliongea. Sema moshene. Sema moshene ya ulimi. Ulimi sasa ni kiumbe kibaya, sumu. Sema poison.
Poison.
Ni mbaya kuliko nyoka. Kwa sababu afadhali nyoka inaumaga mguu. Wewe umeuma watu wengi, familia umeharibu. Umeharibu ndoa nyingi, umeharibu familia. Unaenda unachochea na ulimi, unaenda unaharibu kazi ya mwingine kwa ulimi. Wewe ni mbaya kuliko nyoka. Hii hatucheki. Hii hatucheki. Mnajua vile iko, mnajua vile iko. Wewe unajua vile umefanya. Unajua hata zile nyumba umeharibu na hiyo ulimi yako. Unajua ile maneno umeongea uongo, hata ukatoa mtu kwa kanisa na utokaki. Na kwanza hizi broker asiendagi. Broker asiendagi itoka kanisa. Hizi zile kuharibu haitokagi. Baba haitoki. Hata wakati kwa kanisa haitokagi. Inakujaga inachoma inaduka na maneno. Ta kama nyoka. Acha nikwambie. Niliona maono pastor akuombeagi, niliona akikufukuza bio. Anatoroka, anatoka hapo. Wacha nikwambie. Niliona pastor amefunga baraka zako isikuje. Ti, huyu anatoroka. Iko hapa. Jehanamu.
Iko hapa, si haiko mbali. Haiko mbali, iko hapa tu. Lori, acha sitaki kuiba Kikuyu. Nilikuwa nataka kuiba Kikuyu sitaki. Ni lawama. Soma Pastor Mathenge.
Na kimejaa sumu inayoua.
Kinajaa sumu inayo.
Inayoua.
Wacha nikwambie, kile kinaua mtu. Saa hii umekuja umefitina mtu. Umeharibu nyumba yake. Hata kuna watu saa hii unaweza kuwa wewe ni bibi uko hapa, bwana yako ako ng'ambo. Atatafutwa kwa WhatsApp. Atatafutwa kwa na zingine mnaita nini? Facebook na Instagram na nini? Si ndio? Anamwambia acha nikwambie huyo bibi yako, hey, hata saa hii ako na mwanaume makanga ako hapo, anashindaga na yeye. Ndio hata atakai kukuja ng'ambo. Na hakuna kitu najua. Hiyo ndoa inaisha. Okay, hata wako aliambiwa hivyo. Ndivyo unasema hivyo. Unasema hivyo, hata wako aliambiwa hivyo. Mchene ulimi ni kifo, sema kifo. Sema kifo.
Kifo.
Kifo ni mbaya, ni sumu mbaya ulimi. Ulimi. Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nilete maushuhuda yale Mungu ametenda mahali hapa. Kuna mama alikuja mahali hapa akiwa amekaa miaka 13 bila mtoto, lakini sasa ako na ushuhuda ya kwamba Mungu amempatia mtoto. Walikuwa wameambiwa na familia wengine wategane, walikuwa wamepigwa vita. Alikuja mahali hapa na akagojea kwa muda mrefu sana, lakini sasa ako na ushuhuda, Mungu amembariki na Mungu amemtenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina ni Wambui ama Mama Samuel. Nimeokoka, nimekuja kushuhudia. Nilikuwa nimekaa miaka 13 bila mtoto. Nilikuja hapa 2009 na kutoka 2009 nimekuwa nikiahidiwa nitakuja kupata mtoto wa miujiza. Nilikuwa natokea hapa every Sunday, pastor akiombea watu. Alafu ikafika last year January akaniambia ebu tokezea hapa upokee mtoto kwa haraka. Hiyo mwezi haikuisha nikapata mimba ya huyu mtoto. Nika kijana kanaitwa Samuel. Nashukuru Mungu, nimekuja kumshukuru tu Mungu.
Sasa miaka 13 bila mtoto unasikiaje?
Nimefurahia sana pastor, tumefurahia sana hata mimi na bwana yangu tumefurahia.
Mzee ako wapi?
Ako tu huku.
Si akuje. Si kawaida, si ndio kanisa? Bwana asifiwe.
Amen.
Chukua hiyo maiki sasa ushuhudie kidogo Maina.
Lakini Maina si mtu wa kuongea sana, lakini
Oh. Mpatie tu asalimie kanisa, aseme maneno mawili tu.
Yeah, si mtu wa kuongea sana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimeshukuru sana. Nimesema mimi ninaitwa Maina. Nimekaa miaka 13. Miaka 13 sina mtoto. Na nimefurahi sana. Nimeshukuru sana. Nimeshukuru kana kanisa ni kunishikilia sana. Mnanishika kama mtoto wenu. Nimesema ni asante sana.
Amen.
Tena kuna mzee alikuja mahali hapa, alikuwa na asthmatic miaka 30, lakini sasa amepokea uponyaji. Hii ni kazi ya Mungu anatenda usiku na mchana, na naamini ukikuja hapa Mungu anataka kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Majina yangu ni Sami Wawero, na zaidi ya yote nampenda Kristo mwana wa Mungu.
Yes.
Sababu ya kuniokoa na kunikomboa.
Yes.
Nilikuja mahali hapa.
Yes.
Nikiwa na asthma.
Yes.
More than 30 years.
30 years.
Nilikuwa nimesuguka, hakuna mahali sijaenda.
Yes.
Kwa madaktari wa Habos. Nilikuwa nimekamatana na vibuyu kwa nyumba.
Yes.
Nikakunywa ikazidikana.
Yeah.
Nikaenda kwa hospitali nikaandikiwa madawa ikanishida. Nikadugwa mishipa, nikanunua inhaler aina mara tatu ikazidikana, ikawa ni kuhema. Lakini nilipoingia mahali hapa, neno moja tu, nikaambiwa hiyo mafulana yote umevaa, utakuja kutoa.
Hapa neno moja tu, Yes. Endelea.
Na kwa hakika sikukaa sana.
Yes.
Ile kitu ilikuja ikaisha. Sasa hata jacket sivagi.
Yeah.
Nakujaga hivyo hata usiku silalagi na nguo. So mimi aki nasikia kuinua Mungu hapa sababu Neno moja tu inaweza badilisha.
Amen. Neno moja
Inabadilisha sifa zote, heshima, Mungu.
sifa na utukufu zimrudie
Tena jambo lingine nikimalizia, nataka kusema, kunasikia watu wakisema viongozi hawataki kupeleka sadaka kanisani. Hao viongozi ndugu zetu, ni dada zetu.
Hao viongozi tumewekelea mikono. Hao viongozi tumekuwa tukiombea na kuombea watoto wao. Wakati wanaleta sadaka kanisani hakuna makosa hata kidogo. Waache walete sadaka na hiyo sadaka ifanye kazi ya Mungu na Mungu aenda kuwabariki zaidi. Ni kwa sababu mtu ambaye apeleki sadaka kwa kanisa anapeleka kwa mganga. Waache walete sadaka kanisani, Mungu aenda kuwabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, kabla niombe, ningetaka nishukuru watu wa huko Matanya. Tulikuwa huko Matanya, pale Matanya A, pale Matanya Center, na nashukuru wote ambao walikuja tukawapatia chakula, na sikuweza kwenda huko Matanya B, huko Shuma, lakini nilituma mchungaji kutoka Nanyuki, alikuwa Sunday akapeana chakula pale, na watu wengi nasikia walijitokeza. Mungu awabariki na Mungu atende mema. Tena watu wa Sorio, nilisikia kilio chenyu kwa media, na nikasikia watu wa Sorio wako na njaa, na tukaenda huko na chakula lori tatu tukawapatia. Nashukuru Mungu kwa upendo wenyu, nashukuru Mungu kwa sababu hata chief na masabu chief walikuwa pale tukipeana chakula. Mungu awabariki na Mungu awatende mema katika jina la Yesu Kristo. Na jambo lingine nataka niongee tena kuhusu viongozi. Hii mambo ya kwenda kanisa kuleta vita, kuleta mzozo, kwenda kuongea mabaya ya kila watu, hiyo jambo hakika tuache kabisa. Hata hii mambo ya viongozi kwenda kuleta mzozo, kuna kupigana wengine. Tunataka umoja, tunataka ulete amani katika nchi yetu. Tujue ya kwamba miaka ambayo ilikuwa pale tulikuwa na vita wakati uchaguzi unakaribia. Tunataka amani, tunataka amani katika nchi yetu. Viongozi hata wa makanisa mnawaambia tunataka amani, na amani ipatikane katika nchi yetu ya Kenya, na Mungu enda kutubariki na kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na alika kesho hapa katika kanisani tuko na ukombozi, na Jumanne na Jumatano kujani huduma, na Mungu atakubariki na kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru na kuinua ufalme kwa sababu ya upendo wako na ukuu wako na neema zako na fadhili zako. Baba, ni asante kwa sababu ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Wewe umejaa neema na umejaa fadhili na umejaa utukufu. Tunakushukuru kwa sababu unaenda kuponya nchi yetu, unaenda kutenda mema. Baba, ingia ndani ya viongozi wetu. Baba, tumekataa mambo ya mizozo, tunataka umoja katika nchi yetu. Baba, ukiponya nchi yetu, tunakushukuru na kuinua ufalme. Asante kwa mvua ambayo inazidi kunyesha, hata kule hakuna mvua, tunaomba ufalme ukawashiria baraka ya mvua mahali pale, ili ushindi na utukufu wako ukaonekana. Tunaombea wale wagonjwa Baba, ukawaponya. Tunaombea wale hawana amani, wale ufalme Jehova Jireh wamefika mwisho, Baba ukawakumbuka na Baba ukawatenda mema. Ninaamini na kutenda makubwa na makuu ni kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi tunaomba na tunaamini.